Kwa Watanzania wote, kuanzia ngazi ya familia, tuwalee watoto katika njia iliyo njema, nao hawataiacha hadi uzee. Tuwaruhusu waende katika mafunzo ya aina hii, watakuwa raia wema. Na mimi kuanzia nasoma, nimesoma na ndugu zangu Waadventista wa Sabato kuanzia sekondari nimekuwa nao na chuo nimekuwa nao. Kwa kweli wamekuwa kioo chema sana. Sisi kama wizara tunaosimamia uhuru wa kuabudu, nielekeze sehemu zozote mamlaka zingine ambako masuala haya ya ibada yanafanyikia, wawape uhuru kamili wa kuabudu, kwa sababu mnatengeneza jamii iliyo njema. Na kwa sababu serikali ni moja, nimepokea hata yale yaliyo malalamiko niliyosema kwa upande wa shule na kwa upande wa ajira. Nitakaa na wenzangu tuliongelee hilo na tulitolee maelekezo yaliyonyoka ili matatizo ya aina hiyo yasijitokeze na wala yasije yakaleta doa kwenye taifa letu, mambo ambayo hayajawahi kuwa tatizo katika nchi yetu yasije yakaleta doa katika nchi yetu. Nchi yetu tunaheshimiana kwenye uhuru wa kuabudu kwa sababu kila mmoja anaruhusiwa aabudu kwa imani yake, na sisi tunataka jambo la aina hiyo liendelee na nchi yetu iweze kupiga hatua. Na tunapofanya vizuri kwenye masuala ya ibada, nchi yetu nayo inapona kama ambavyo tumeona kwenye mstari tuliosomewa. Sisi tunaunga mkono. Na mimi ndio maana huwa nasema kama mnafanya mikutano kama hii fanyeni. Na nilishaelekeza jeshi la polisi kupitia kwa IGP na taasisi zake kwamba taasisi za kiroho zikiomba kuwapa taarifa kuhusu kufanya mikutano, wapeni, hata kama mlikuwa na shughuli zingine eneo lile, badilisheni eneo, wapeni kipaumbele waende wakafanye shughuli hizo.